Hello my good people. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Mirrors. Yeah. Nimekuja kuwasalimia hawa wajukuu zangu na kuwakagua. Mbona jinsi wanavyofyatua mbio. Ninachowashauri mimi jamani, kukagua muhimu sana. Yaani kukagua ni muhimu sana hata uwe bize vipi. Sasa hawa ni muhimu sana kukagua kabla hujaondoka kwenda kazini, kabla hujaondoka kwenda kwenye heka heka. Muhimu mno ndugu zanguni. Kukagua ni muhimu mno. Usitaki kupokea taarifa kwa mtu. Kupokea taarifa kwa mtu sio vizuri. Nataka nikwambie utapewa taarifa za uongo. Kesho utakuja kuanza kulia, alafu mwenzako wala hagusi moyoni kama wewe mwenyewe unavyoguswa. Ndio maana mimi mnaniona huwa nakuwa mkali. Hakika nisipokuwa mkali hapa ndani nitavuna mabua kabisa. Sasa jitahidi kabla hujaondoka kwenda kwenye mihanjo, kwenye mitikasi yako, jitahidi unakagua kwanza banda lako mwenyewe. Kagua vizuri banda lako tafadhali. Kama kuna kifaranga kimekufa basi ujue kabla hujaondoka. Usije tu kupewa taarifa kwamba tumeamka asubuhi tumekuta kimekufa. Pengine ni uongo, pengine kakikanyaga, pengine bahati mbaya amekidondoshea dubwasha la chakula, kifaranga kimekufa. Ingia bandani, kagua vizuri, hakikisha kama ni chakula unawawekea kabisa. Kama kuku ni wengi basi unawakimbiza mchaka mchaka watu wako, unahakikisha wameweka kipimo kile kinatakiwa, ndio wewe unaondoka. Na nisikia ndugu zanguni, biashara yoyote ile, usimamizi ndio mafanikio ya biashara. Usimamizi ndio mafanikio ya biashara. Vinginevyo itakula kwako. Itakula kwako. Naona wanaendelea vizuri, wote wako sawa, hakuna aliyedondoka. Kuna hali fulani hivi ya baridi baridi, ndio maana naona wamejikunja kunja. Ukiwachunguza vizuri utafikiri wamekunja mabega, hapana, ni kuna hali ya baridi. Na mimi nimefungua mlango, nimeacha wazi, na madirisha, unaona madirisha ni makubwa lakini yako wazi, tumeweka tu wavu. Kwa hiyo ni muhimu sana, muhimu sana sana kupita kukagua. Hata ukienda kazini unasikia amani kwamba nyumbani umeacha salama. Kama utarudi ukute taarifa ya kifo, hiyo lazima uifuatilie. Hiyo lazima uifuatilie, inakuwaje? Kifo kimetokeaje? Wabane mpaka wakwambie kifo kimetokeaje. Usichukue tu taarifa ovyo ovyo na kukubali tu na kulizika. Hapana. Lazima uwabane, wakwambie kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Ndio maana nasisitiza kukagua na huduma za asubuhi, shiriki. Ukitoka kazini kwanza pitiliza bandani, uone kuna salama, pata taarifa, uone kuna taarifa gani mpya, maendeleo yapoje. Unanisikia vizuri ndugu zangu? Ni hilo tu, ni hilo tu, ukaguzi. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 17. Wanaendelea vizuri sana, wanaendelea vizuri sana, na chumba ni kikavu sana. Hawa ni wajanja, wana mbio kweli. Yani nikiwafuata huku wanakimbilia huku, nikiwafuata huku wanakimbilia huku. Tunaelewana jamani? Mambo. Umeamkaje? Poa. Leo hujaja na nguo chafu leo. Mimi sipendi uje na nguo chafu ujue. Cheka tu. Haya maji niliweka jana jioni. Niache mpaka yaishe. Siku ukichibukaga unakujaga tu kama umetoka shamba hivi. Alafu unaingia kupika, sio? Haifai, wewe msomi bwana.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Naweza kuchekesha. Kwani niliingia jana jikoni? Kwani wewe jana ngoja nikucheke kabisa. Acha nimalize kwanza hii video. Love you my people, muwe na mchana mwema. Kumbuka kukagua kuku wako, usisubiri taarifa kibosi bosi.
Mchana asubuhi. Mchana asubuhi.
Wa?
Saizi mchana asubuhi.
Saizi? Saizi jioni. Wewe unaonaje? Kwani wewe unaonaje?
Saizi asubuhi wanaambia mchana mwema. Saizi asubuhi wanaambia mchana mwema.
Saizi mchana. Niko na mrembo wangu hapa.